Hii ni Dawa Mitaani, ikiwa ni vijana wa Twahidi Islamic Preachers. Tuko kama ninavyokueleza mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Hapa ni Mukuru kwa Njenga. Huu ndio mtaa ambao tulianza dawa tangu tukiwa vijana wadogo. Hapa nilianza kufanya muhadhara nikiwa kijana mdogo sana katika huu mtaa. Wengi wamesilimu katika mji huu kwa kupitia vinywa vyetu hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dawa hatujawacha, tunaendelea. Wengine wanashangaa mnaendeleza dawa mpaka wakati kuna maradhi ya corona. Dawa ni wajibu. Corona ni ugonjwa wa kuja na kupita, lakini dawa ni wajibu kufanya kwa kila Muislamu. Japokuwa wengi tumerejea nyuma, badala tuwe kipaumbele wakati maradhi yamekuja, ndio tumekuwa wiki sana. Wengine badala dini yetu ipande juu, tunaiweka chini. So Waislamu tusiwe wanyonge wakati tunapata mitihani hii midogo midogo. Labda tumsilimishe huyu. Habari gani ndugu wa Safaricom?
Mimi ni Muislamu mimi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko salama ndugu yangu? Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Mohamed Abdul.
Kumbe wewe Muislamu pia?
Yeah.
Mimi nataka hawa ndugu zetu wa Kristo. Mbona mnakimbia tena? Habari gani brother?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Dennis. Naitwa Dennis.
Daniel. Daniel, kumbe wewe Muislamu?
Bado bado.
Bado bado. Na kwa nini hujakuwa Muislamu na naona ndugu zako hawa mnafanya kwa Safaricom pamoja ni Waislamu?
Mimi niko kwa department tofauti. Niko kwa department tofauti na wao.
Oh, na kwa nini hujakuwa Muislamu?
Kwa sababu dini yetu ni ya Kikristo.
Nani akafundisha Ukristo? Nani mtume aliyekuwa Mkristo ili wewe ukuwe Mkristo?
Haya.
Unajua mtu usifuate kitu tu kama ng'ombe ama mbuzi, kondoo. Lazima uwe na sababu ya kufuata na ushahidi kwa nini ukafuata Ukristo.
Okay, kwa sababu Bwana Yesu alikufa kwa ajili yetu. Ndiposa tuweze kusafisha dhambi zetu msalabani.
Kwa hivyo unafuata kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Kumaanisha Yesu alikuwa Mkristo,
Yesu alikuwa Mkristo.
sio Kristo.
Alikuwa Kristo. Yani
Jina la mtu linaweza kuwa dini.
jina la mtu haiwezi kuwa dini.
Na Yesu jina lake anaitwa nani? Unajua niko na Biblia hapa, hebu nisomee Mathayo 1:16. Nisomee Mathayo 1:16. Wacha nisoge hapa tu mbele kwa sababu ya hiyo kazi ya biashara hapo. Mathayo 1:16 kidogo tu alafu nikuruhusu. Naona saa zimefika 1:16. Naona amepokelewa. Anasema department yake ni tofauti lakini amekimbia. Ndivyo hivyo hivyo. Naam, tunazidi kutembea na kufikisha ujumbe. Ndio hali ya kijiji tu. Naam, tunazidi kutembea na kutangaza dini ya Uislamu na kukaribisha watu katika Uislamu. Namuona ndugu yangu hapa ananiangalia. Habari gani ndugu? Naomba kuongea na wewe.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf. Hii ni ya Waislamu. Hata usiwe na hofu. Mimi ni Muislamu. Sijui wewe?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo. Mkristo wa kanisa gani?
PCA.
PCEA. Ndugu yangu, sisi tunatembeza kutangaza Uislamu na kujua Uislamu mahala umefika. Sijui wewe ushasikia habari za Uislamu?
Nasikianga.
Na Uislamu unausikia vipi ama unauona vipi?
Unataka kubebwa?
Wewe tulia bana.
Oya, toa ulevi hapa. Enda msikiti huko wewe, enda huko.
Uislamu unauchukua vipi?
Uongoje huko sasa tuko nao. Ama ubebwe pikipiki.
Waonaje leo ukiwa Muislamu ndugu yangu?
Uislamu ni dini.
Upea huyu anijibu, mimi sielewi venye unaniuliza.
Mimi nakuuliza tu kitu ya kawaida.
Sasa kuielewa aje sasa?
Waonaje ukiwa Muislamu?
Kuelewa aje?
Nakuambia unaonaje leo ukiwa Muislamu na kukaribisha kwa Uislamu?
Kwani ameshakuwa?
Hajakuwa.
Na sasa aelewe aje?
Mimi nataka akuwe Muislamu ama hata wewe wasemaje?
Mimi nampenda Yesu Kristu mwana wa Mungu na siwezi nikabadilika nikawa kafiri hata kidogo.
Nashukuru sana. Hata mimi napenda Yesu, nampenda Yesu sana. Ila nakuuliza swali, kafiri ni nani?
Kafiri ni mtu anakataa maonyesho ama mafundisho ya Yesu Kristo.
Asante sana, umejibu vile inavyotakikana na hivyo hiyo ndio jibu kweli kabisa. Kumbe yule anayekataa mafundisho ya Yesu ni nani?
Ni kafiri.
Haya, 14:6 Yohana. Tuone, tutajua leo hapa kutajitokeza kafiri mmoja, tutamjua leo.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Ndio.
Watakutoka?
Yeye anasikiza tu.
Sawa. Inasema hivi 14:6 Yohana.
Ndio. 6 Yohana.
Yesu akamwambia,
Si umesoma Qur'ani?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaamini hivyo?
Wewe unaamini Yesu Kristo ukiwa Muislamu?
Kabisa sana. Wewe unaamini?
Unajua Yesu ni mwana wa Mungu?
Mimi sijui kwa andiko gani ni mwana wa Mungu.
Kwanza tungemaliza hapo kwa ukafiri hapo.
Hapo kwa
Tusiruke kwa mwana kwanza.
Nakuuliza, unamjuaje Yesu?
mimi subiri.
Sawa.
Si umesema unapenda Yesu?
Kabisa.
Umesema unaenda kanisa gani?
Usitaki kujua kanisa kwanza.
Lakini unaenda kanisa.
Wewe umetangaza wewe ni Muislamu, tuko na wewe.
Sawa, lakini mwaka. Lakini unaenda kanisa ama uendi kanisa?
Mimi naenda kanisa.
Na Yesu alienda kanisa.
Exactly, alisimama sinagogi na akafundisha.
Sinagogi ni nini?
Ni pale mbele ya kanisa.
Muoneshe nyuma ya Biblia. Sasa tutajua kafiri ni nani leo. Angalia hapo nyuma ya Biblia.
Twende tusome hapa.
Inasema
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
nini? Kumbe sinagogi si mbele ya kanisa ni
Imeandikwa msikiti wapi? Wapi jina msikiti hapa? Hii ni Biblia gani uko nayo kwanza?
Biblia ya kawaida. Angalia, chukua uangalie.
Hii Biblia siamini.
Kwa hivyo leo umekataa Biblia, takbir.
Biblia sio ile, hiyo sio Biblia ya kawaida. Hiyo ni
Niliwaambia
Si mpya.
kitabu gani hiyo? Basi leta hiyo kitabu, leta hiyo kitabu, leta hiyo kitabu.
si mpya, hii ni ya kawaida.
Ni kitabu gani? Ni kitabu gani?
Hii ni Biblia ya kawaida.
Ni kitabu gani hiyo?
Hii ni maelezo ya maneno magumu.
Tunataka kitabu.
Luka 4:16.
Tunataka andiko.
4:16.
Na ndio nikakueleza kwamba tutajua kafiri ni nani. Leo amekataa hii Biblia. Waislamu hatuandiki Biblia, tunaandika.
Ngoja, ngoja, acha haraka.
Anakuja na Good News, Gideon Bible.
Tulia.
Hii Gideon Bible iliandikwa na madugu wawili wa Marekani.
Sasa kitu hiyo yenye uko nayo imeandikwa na nani? Hiyo yenye uko nayo imeandikwa na nani?
Shika uangalie. Hii imeandikwa na wazungu.
Imeandikwa na nani? Wazungu.
Hii imeandikwa na Gideon. Angalia historia hapa ya Gideon.
Na hii imeandikwa na nani?
Hii imeandikwa na nini na Wakristo wa East Africa.
Na nani? East Africa. Uko sure?
Si ushike uangalie.
Tuangalie soma andiko moja ile unataka.
Si uangalie hapo.
Bro, hii Biblia ni yako. Mimi sichagui.
Si yangu, ni yenye.
Niko na yangu pia.
Ndivyo ilivyo. Alikuwa ametangaza kila anayepiga Yesu ni kafiri, na leo amepiga Yesu kwa sababu Yesu anaenda msikitini, amemkataa, kumaanisha yeye ndiye kafiri.
Hapana. My friend. Yes. Nipe nikuulize swali.
Nilikueleza.
Nipe nikuulize swali.
Naam.
Nipe nikuulize, weka mic hapa.
Uliza. Uliza.
Wewe unasema ya kwamba unampenda Yesu.
Ndio.
Ni siku gani Muislamu akasimama akasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ilihali yeye mwenyewe ndio yule yule anapinga, anasema Isa bin Mariamu? Isa bin Mariamu inamaanisha nini?
Isa bin
Na leo uniambie ya kwamba unampenda Yesu. Na kama unajua Yesu ni mwana wa Mungu, mbona ukatae Yesu? Tuambie.
Mungu hana mtoto. Mungu hazai wala hazaliwi.
Kama unasema basi Mungu hana mwana.
Sika, msomee andiko hapa, tumuulize Yesu.
Kama unasema Mungu hana mwana. Kama unasema Mungu hana mwana, ndio Mungu hana mwana. Unamjua Yesu kama nani kwa maisha yako?
Ndio hii sasa, msomaji anauliza swali, namjua Yesu kama nani katika maisha yangu?
Naam.
Yes.
Mathayo 26:62.
Mathayo 26.
26:62. Namjua Yesu kama nani katika maisha yangu?
Ama Mathayo, ngoja, Mathayo.
Inasema hivi.
Ndio.
Mathayo, Matthew
Mathayo
Mathayo ngapi?
26 60 62.
62.
Ngoja nifungue nami, tunaenda
Fungua
Fungua
pamoja.
uangalie.
haraka.
Tunaenda pamoja. 20?
26:62.
Okay.
Naam.
26 62.
62.
Haya, nimeipata.
Mbona tutemeka mikono?
Pole pole utapata tu ukweli.
Okay, nimeipata 62.
Soma sasa wewe.
Okay.
Inasema hivi 62. Inasema haya, inasema ikisha kuhani mkuu akasimama
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
akamwambia, hujibu neno, hawa nakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
Kuhani mkuu akamwambia Yesu, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kwa Mungu aliye hai tuambie kama wewe ndiwe Kristo
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema, sio mimi.
lakini nawaambieni
Lakini mimi Yesu nawaambieni.
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
Yesu anazungumza mwenyewe, anajishuhudia, anasema tangu sasa mtamuona mwana wa Adam.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija juu ya mawingu.
Asante sana.
Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa Adam na mimi namtambua kama mwana wa Adam.
Asante sana. Nimeshukuru ya kwamba Muislamu leo amesimama anatetea jina la Yesu Kristu kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, na ilihali
Mwana
Mwana wa Adamu.
yeye mwenyewe Jesus said, wacha nikuambie my friend, unamjua Yesu na unampenda, na leo unaanza kumpiga tena unasema ni mwana wa Adamu,
mwana wa Adamu, Mogaka wacha kubadilisha. Si asili yeye amesema yeye mwenyewe.
ni mwana wa Mungu.
Kwani wewe hujui Kiswahili? 10:45 muongezee Marko.
Ngiwa
10:45.
Tumuongezee Mogaka.
haki ya Mungu.
10:45.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa. Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa nani?
Na alikuja kutoka wapi kwanza?
Wa Adamu.
Alikuja kutoka wapi?
Alikuja kutoka wapi?
Msomaji 3:45 Qurani.
Kama hakuwa mwana wa Mungu alikuja kutoka wapi?
Sikiliza Qurani
3:45.
Korani sasa unanisomea Korani ndio
3:45.
Si ulikuwa umesema tena tusome.
sijui kabisa.
Tena
Ndio hivyo
Unataka
hutaki
hiyo sasa ndio mimi sitaki kusikia hata kabisa.
wewe Mogaka, kwani uko hivi?
Soma toka kwa Biblia uniambie Yesu alikuja kutoka wapi?
Hii kitabu inaogopewa sana na majini na mashetani.
Basi soma John 3:16.
Soma. Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Haijasema ni Yesu, imetaja huyu. Haikutaja mtu.
Hiyo inanihusu mimi.
Toka nane wanasumbua watu hapa.
Ndivyo hivyo amepatikana.
Kama Yesu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee,
Huyo mwana ni nani?
Wapi
mwanawe wa kipekee.
Mwana ni nani?
Soma hiyo nini John 3:16 inasema nini?
Haijasema nani, shika.
Mungu, kwani wewe unajua nani Mungu alituma?
For God so loved the world that he gave his only begotten son.
Ni nani Mungu alituma?
31:9 Yeremia.
Ndio hii, shika, shika.
Ndio hii.
Unataka kutuambia ni
Tunajibu na maandiko.
Ndio hii.
Muhammad? Unataka kutuambia ni Muhammad?
Sio Muhammad.
Mungu aliupenda ulimwengu kwa jinsi
Sikiliza maandiko.
Sikiliza alituma nani?
hii, Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma mwanao wa pekee.
Huyo mwana ni nani?
Sikiliza huyu ni nani?
Mogaka, kuna kitu umesahau.
Ni sawa.
Sikiliza, tulia. 31:9 ile haikutaja, ile imesema mwana wa pekee, haikutaja jina la mtu.
Haikutaja. Basi ni sawa, ni sawa.
Wewe ndio umesigizia ukaweka Yesu. 31:9 kitabu cha Yeremia.
Nipe mwana wa kipekee.
Alafu Mogaka usisahau
Kipekee.
Hii ni Biblia
Biblia imeandikwa usiongeze wala usipunguze.
Ni sawa.
Na ukiongeza utapigwa na mapigo ya Mungu.
Lete mahali inasema.
Yeremia
9.
Inasema nini?
31:9 inasema hivi.
Sikiliza, the first born ya Mungu ni nani?
Inasema hivi 31:9.
Ndio.
Watakuja kwa kulia
Maandiko yanasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito ya maji.
katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndio. Hawatafanya nini? Kwa nini?
Maana mimi ni baba wa Israeli
Mungu ni baba wa Israeli na
na Efraimu
Amen, amen,
Ibrahimu
ni mzaliwa wa kwanza wangu.
amen. Amen. Ni sawa sawa. Haya. Ni sawa.
mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaitwa nani?
Mwisraeli ni nani? Mwisraeli ni Mkristo my friend.
Rudia tena.
Mwisraeli ni Mkristo, ndio huyu Mkristo.
Efraimu, si usikize wewe,
Sikiliza sasa huku.
Na Yesu ni mwana. Yesu amezaliwa katika uzao wa nani?
usikizi.
Sikiliza, sikiliza,
Sawa. Ya, ni sawa.
Inasema watakuja kwa kulia,
Yesu amezaliwa katika uzao wa nani?
sikiliza, sikiliza andiko.
Hivi vita.
watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongeza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Nani hao?
Ikiwa first born anaitwa Ibrahimu, Yesu atakuwa wangapi?
Okay, ni sawa. Wacha nikuulize. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa nikuulize?
Ndio.
Niko sawa nakuuliza. Umesema ya kwamba Ibrahimu.
Si yeye amesema ni maandiko.
Ni sawa, ni maandiko.
Ndio.
Na umesema unamjua Yesu wewe. Yesu amezaliwa katika uzao wa nani?
Uzao wa Yesu. Yesu hana uzao wowote. Kwa sababu ukihesabu, ukisoma Biblia itasema Mathayo 1:1 itasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Sawa? Ikiwa itasema hivyo, ufuate hicho kizazi, Ibrahimu akazaa fulani, fulani akamzaa fulani, uende mpaka hapa.
Huo ni uzao wa nani ukifuata hivyo?
Angalia, Yesu hatakuwa ndani ya huo uzao.
Uzao wa Yusufu huyo.
Maana mwisho wa uzao ni kwamba Yusufu akamzaa yani Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mmewe Mariamu.
Ni uzao wa Yusufu.
Kwa hivyo ukoo unafika kwa Yusufu, sio kwa Mariamu. Yesu katika huu ukoo hayuko, imefika kwa Yusufu ambaye Yusufu sio baba ya Mariamu.
Yesu ametoka wapi? Kama umesema unamtambua Yesu. Umesema unamtambua Yesu kabisa. Kama unamtambua Yesu, Yesu ametoka wapi na unamtambuaje?
3:45 Qurani. Sikiliza pahala alitoka.
Sitaki mambo ya Korani.
Si usikize kwanza.
Mimi ni Mkristo, sitaki mambo ya Biblia.
Si usikilize.
Korani wewe ndio unaielewa.
Sasa nakueleza.
Okay, ni sawa.
Mahala alipotoka.
Sikiliza, sikiliza.
Na nikuulize kwanza swali lingine.
Wewe unasikiza watu huko nyuma.
Wacha nijibu kwanza.
Kuja kwako hapa,
Wacha ajibu.
Wacha nijibu alafu nitakueleza.
madhumuni yenu yalikuwa gani?
Nitakueleza.
Wewe wacha kushamfuata maswali ya huyo.
Wewe utakuja rasta.
Wewe Rastaman.
Wewe ras. Namba 33 utakuja
Kuja tukuchanue nywele wewe. Tatu ngapi?
Si nyinyi ndio mnajua.
Tatu ngapi?
3:45.
Kai, mnaniambia najua mambo ya Qur'ani mimi.
3:45. Ndio hiyo. Kumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
"E Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume. Hii ni Qur'ani.
Ehe. Ehe.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
Ehe.
Ukazaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe.
jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Ehe. Ehe.
ndio.
mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu."
Unasikia Qur'ani inamtambua nani?
Ni sawa, inamtambua Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu Kristo anatambulika kati ya Muhammad na Yesu.
Ndio.
Wewe sasa umeona huyu kuna ujumbe umekuja anazaliwa. Nataka unipe tofauti kati ya Muhammad na Yesu Kristo na venye unawajua.
Haya, sawa sawa.
Utafafanulia hapa tuwajue.
Swali anauliza tofauti kati ya Muhammad na Yesu Kristo.
Tumekuja hapa utajua, hata hujatuambia lengo yako ya kukuja huko ni.
Qur'ani 236. Hiyo hata akafungulia yote hapa haiwezi kuingia.
230,
Soma andiko.
336.
Ndio.
Inasema hivi
Hii ni ya nguvu.
Ati?
330
Hii hata ikafungulia full blast haiwezi chukua hiyo sauti.
Ehe.
Soma andiko.
inasema hivi 36 136
Ndio. Qur'ani 336.
Shida ni ile nimepeana yangu kutoka na Qur'ani.
Suratul Imran. Soma
336
236. Qur'ani.
236.
Lengo letu hapa tunataka mkuu wa Waislamu, ukifa Mkristo unaacha jikoni.
Inasema hivi,
Soma andiko.
Ah, walai.
asemeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, mwambie Mayahudi na Wakristo,
waambie tumemwamini Mwenyezi Mungu
sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa.
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ishmaeli, Isaka, Yakubu na kizazi chake Yakubu,
Tunamwamini Ibrahimu, Ishmaeli tunamwamini, Isaka tunamwamini, Yakubu na kizazi cha Nabii Yakubu
na waliopewa Musa
Hiyo ni sadaka.
tunaamini Musa na Isa.
na Isa, na pia yale tu waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Yaani tunaamini mpaka Yesu na manabii wote kile walichopewa.
Hatofautishi baina yote katika hao,
Unasikia, hatutofautishi baina yoyote katika manabii.
wote tunawaamini
Manabii wote, patie huyo. Manabii wote tunawaamini
na sisi tumenyenyekea kwake.
na sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tunaamini manabii wote, hatuna tofauti ya Yesu na Muhammad.
Sasa Yesu ni nabii ama Yesu ni nani kwa maisha yako?
Sasa nyinyi mnaombanga Yesu au mnaomba Muhammad?
Yesu ni nabii.
Yesu ni nabii.
Hatuombe Muhammad wala hatuombi Yesu, tunaomba Mungu.
Msomaji, hebu msomee 9:17 kitabu cha Yohana.
Kuna tofauti kati ya Mungu na Muhammad na ya Mungu na Yesu.
Iko tofauti kubwa sana.
Ni gani tupe?
Tunaona saa 9:17 anauliza kama Yesu ni nabii.
Yohana ngapi mwalimu? 9:17. 9:17 Yohana inasema hivi 9:17.
Yohana. Ndio.
Basi akamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Akasema Yesu ni nabii.
Akasema ni nabii.
Wewe unataka tuseme ni nani?
Yesu si nabii, my friend. Jesus is the son of God, the living God.
Waibrania.
Kwa andiko gani?
Na ni mkombozi wa dunia.
Kwa andiko gani?
Leo hii John
3:16.
Huyo ameuliza swali
3:16 inamaliza hiyo maneno.
Naam, ndugu yangu, unasema
Tofauti kati ya Yesu, Mungu na
na Muhammad.
Muhammad.
ni kwamba Yesu ni mtume.
Wacha uongee.
Yesu ni mtumwa.
Wewe tulia, umeshindwa. Yesu ni mtume wa Mungu.
Sijashindwa, wewe acha kutuambia tumeshindwa.
Amogaka subiri, wacha wakati wake.
Ah.
Au umeshinda ni wakati wake.
Shindwa katika jina langu.
Katika jina la Yesu ushindwe.
Yesu ni mtume.
In the name of the living God na kukemea kwa jina la Yesu.
Sawa
Hiyo
Sawa sawa
Mugaka.
mapepo na majini ya Waislamu ishindwe.
sawa Mogaka.
Sawa Mugaka.
Haya sawa sawa, asante sana.
Sawa, asante Mugaka.
Haya.
Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu, Mungu ni Mungu wa pekee. Muhammad hawezi kuwa Mungu wala Yesu hawezi kuwa Mungu.